Bwana, twende sasa tukaone mzigo wenyewe. Mzigo wa maana kweli kweli kwa mujibu wa Tunga. Tunaenda kuona sasa. Haya ndio mabegi ambayo yamebeba jezi mpya ya Azam FC kwa msimu wa 2024 25. Tunga, hebu tuonyeshe mzigo kwanza bwana.
Yeah. Bwana, kabla sijaonyesha bwana kidogo bwana, hebu chungulia kidogo kwanza, hebu angalia view kwanza bwana. Hebu angalia view kwanza. Hebu angalia makapteni wetu walivyokuwa katika ubora hali ya juu. Hebu chungulia kidogo bwana. Hebu angalia kidogo kwanza. Watu wasikimbie kwenye jezi kwanza. Waangalie kwanza jezi inagunduliwa sehemu gani bwana. Umeona eh? Angalie, umeona eh? Umeona? Alafu tunaposema dunia, angalia zile ramani zile. Tukizungumzia dunia ndio ile, unaona zile ramani zile. Hiyo ndio dunia yenyewe, umeona eh? Kwa dunia lazima iende sehemu sahihi kabisa. Lakini ukiangalia kule, umeona eh? Tunakwenda tunazindua hapa, then tunakwenda Zanzibar. Na ukiangalia hii blue hii blue tuna jezi ya blue ya klabu ya Azam FC. Ndio maana tuko hapa. Nisiwachoshe bwana. Ngoja tu tukachungulie kidogo kidogo. Tuangalie, bwana naona kama twiga yule. Sasa hapo bado tumefika. Sisi kwanza slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Jezi yetu inazinduliwa kwenye sehemu bora kwa sababu ni jezi bora. Na mtoko wa dunia ni mtoko ambao unaweza ukaenda nao popote. Ndio maana tumechagua sehemu hii sahihi kabisa. Na tuwaambie tu Wazanzibari tunakuja saa 9 kamili Michezani Mall, gorofa ya pili, Azam Ice Cream Center. Tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Tabia Mwita, ndio waziri wa michezo wa Zanzibar, ndio anakwenda kufungua jezi bora kabisa ya klabu ya Azam FC. Naongea hivi kwa msisitizo kwa maana tuna kitu bora. Sisi tunasema kabisa tunaanzia mwanzo kutengeneza jezi. Sisi hatununui vitambaa ukatia logo. Sisi tunatengeneza jezi kuanzia mwanzo. Ukiangalia hapa unaona Azam. Azam hii ndio brand yetu ambayo imebeba makampuni yote. Umeona? Ukisema Azam Ice Cream, ukisema Azam Biscuit, Azam Football Club. Lakini ukiangalia hapa, umeona eh? Unaona www.bakhresa.com. Hii inamaanisha nini? Kwamba ile ndani ipo ndani huko kitu. Umeona eh? Lakini ukiangalia nyingine hiyo nayo ni azambaharesa.com. Hebu ageuzie nyuma kwanza kidogo kwanza uone nyuma nako kuna nini bwana. Maana kabla hatujaingia ndani kwanza, umeona eh? Umeona eh? Ni Azam Football Club. Umeona eh? Ni klabu yetu imeanzishwa 2004 na tunasherehekea miaka 20. Na ukiangalia chini hapa utaona www.azamfc.co.tz. Tuna website bora kabisa miongoni mwa vilabu barani Afrika. Klabu ya Azam FC inaweza ikawa ni mojawapo pia ya klabu ambayo ina website bora kabisa. Nisiwaji muondo. Sasa tunakwenda kufungua hii begi yetu. Begi simeiona Mike bwana. Mike tupe hongera bwana hata kwenye begi bwana.
Begi lipo. Begi lipo.
Unataka uone mengineo yamo?
Begi lipo, begi lipo.
Sasa tunakwenda kufungua jezi ya klabu ya Azam FC.
Bwana, fungua mzigo bwana.
Tunafungua, umeona eh? Kidogo kidogo Mike, umeona eh? Tunaanza na moja moja bwana. Mike, umeona kwanza umeona kwanza jezi iko kwenye packaging ya hali ya juu kabisa. Umeona eh? Lakini sio packaging inaonyesha, yani mteja kwanza ataona logo ya klabu ya Azam FC, kumaanisha hiki kilichokuwepo humu ni kitu cha klabu ya Azam FC. Lakini kuna inaonyesha size large. Hebu tufungue kwanza ndani uone kwanza ule ubora. Umeona? Hii ni third kit, jezi bora ya klabu ya Azam FC. Sio bana, kifungua kidogo kuna vitu vinatoka kidogo. Hii inamaanisha kwamba ni ubora wa hali ya juu. Lakini hii hapa unaoiona ni jezi chaguo la tatu la klabu ya Azam FC. Ukiangalia ni jezi nyeusi ambayo ina mchanganyiko wa kala uliokuwa mzuri, una matangazo yetu ya kibiashara. Kama mnavyojua, Azam Football Club ni klabu ambayo ina wadhamini wake wa ndani. Ukiangalia hapa maji yetu ya uhai, maji pendwa kabisa ambayo yako sehemu nyingi. Lakini ukigeuka nyuma huku utaona kuna Azam Pesa. Umeona ndugu zetu hawa ni wadhamini wetu wa ndani. Lakini ukienda chini kuna Azam Football Club. Tukienda chini unakwenda Azam TV. Umeona hawa ndio wadhamini wetu na hii jezi yetu iko bora. Ukiangalia humu utaona Azam.
Inamaanisha ni ubora wa jezi yetu. Lakini pia ukiangalia hii jezi, unaona hii jezi mchanganyiko wake wa kala uko vizuri, muonekano wake wa kitambaa kiko vizuri, na hata ukiangalia stitching zake ziko vizuri. Hii ni jezi yetu chaguo la tatu. Finish. Tunakwenda jezi yetu ya chaguo la pili. Jezi ya chaguo la pili ya klabu ya Azam FC. Ukiangalia hapa ni jezi ya blue. Tuliposema uchumi, tulisema nini? Uchumi wa blue, na tuko ndani ya bahari. Tukasema tusiweke jezi lakini pia iendane na bahari. Kwa ndio maana tunasema uchumi wa blue na jezi ya blue na tunakwenda Zanzibar. Umeona eh? Hii ni jezi bora kabisa. Ukiangalia blue yake ni blue ambayo inamkombisi Mtanzania, na sio tu Mtanzania, mtu yeyote ambaye yuko ulimwengu huu kuweza kuvaa. Sasa tuifungue hii jezi yetu ione. Umeona? Tukisema timu bora bidhaa bora bwana, sisi hatubahatishi. Umeona? Jezi yetu bwana, sisi bwana huwa zina, ili kuepuka vumbi ndio maana tunakaa katika vifuniko kama hivi. Sisi hatuuzi jezi mteja akifika mara imefika nyumbani na jasho. Umeona eh? Sasa ukiangalia jezi hapa, unaona paka kama karatasi yanaanguka, inamaanisha hata gari mpya kule kuna malailoni. Sisi kwenye jezi yetu kuna makaratasi. Hii inamaanisha nini? Ubora wa hali ya juu. Sasa hebu angalia huu uchumi wa blue na jezi ya blue unakosaje Mtanzania? Umeona eh? Jezi ni bora kabisa, ukiangalia maua yake yako katika ubora wa hali ya juu kabisa. Ni jezi yetu ya chaguo la pili. Umeona eh? Kwa hiyo hapa tuna nyeusi, tuna blue, umeona? Kamata mwenyekiti bwana. Umeona eh? Lakini pia tuna jezi yetu ya mwisho, jezi yetu ya nyumbani ya klabu ya Azam FC. Najua mnajua maji ya uhai yale ni maji meupe. Hakuna maji barani Afrika kama maji ya uhai, ni maji meupe. Sasa hii inamwakilisha uhai, drinking water, kwa maana ni jezi ambayo ya kwanza ambayo first kit ya klabu ya Azam FC. Ukiangalia tu ubora wake ni ubora uliokuwa juu. Ukiangalia matilio yake yako katika hali ya tayari ya juu. Yaani hata ikisema hapa boti bwana isimamishwe imechafuka, ukifua na maji yayo inapendeza zaidi. Ni jezi ambayo ukiifua, dunia imebadilika sasa hivi, watu wanafua kwenye mashine tena zina ubora wa hali ya juu. Jezi yetu bwana ukifua kwenye mashine iko vizuri. Kwa hili ni chaguo la kwanza la jezi ya klabu ya Azam FC. Wadhamini wetu kama mlivyoona, kuna Uhai Drinking Water ambaye ndio amebeba jezi hii, lakini ukimwangalia huku unaona kuna Azam Pesa, lakini chini kuna Azam TV. Sisi jezi yetu bwana hatuweki matangazo mengi ambayo yanamfanya mteja kutopenda jezi, yani matangazo ambayo yanakuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo sasa hapa unazoziona hizi ni jezi za aina tatu, kwa maana mimi nimeshika first kit, second kit ni hii hapa ya blue na jezi nyeusi. Niwaambie tu fans wa club ya Azam FC, jezi zetu hizi zimekuwa katika ubora wa hali ya juu. Vitambaa vyake tunaanza kutengeneza tangia mwanzo, yani tunatengeneza design, tunatengeneza idea, alafu tunaanza kutengeneza. Sisi hatuendi Ulaya, hatuendi China kwenda kununua vitambaa kuweka logo. Sisi tunakwenda kutengeneza kitu kilichokuwa bora kabisa kuanzia chini. Nadhani mtaona kuna video zitapita zikionyesha jezi inapoanza kutengeneza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii inamaanisha nini? Sisi hatubandiki logo, sisi tunatengeneza jezi. Jezi bora za klabu ya Azam FC, hizi ndio jezi za msimu wa 2024 2025. Lakini ngoja kidogo tuonyeshe kitu, kuna baadhi ya vitu vipo umeona.
Bwana, kwanza kabla tujaendelea, kwanza bei zake zinapatikana wapi?
Yeah. Swali zuri sana. Msimu huu pia tumekuja na bei za jumla na rejareja ili kuwafanya fans wa klabu ya Azam FC wale ambao watanunua kwa retailer watakuwa na bei yao, na wale ambao watanunua kwa wholesaler watakuwa na bei yao, ili waweze kujua bei, waweze tunamalizia uzinduzi wetu ambao utafanyika saa 9 alasiri pale Michezani Mall. Pale wataona bei za jezi zimewekwa hadharani. Waangalie tu mitandao yetu ya kijamii, waangalie kipindi chetu ambacho kinarushwa na Azam TV Show, Azam TV ambayo kinaitwa Azam TV Show, lakini pia waangalie blog zetu mbalimbali, wataweza kuona mawakala wetu na bei zitakuwa leo rasmi kabisa, ili mtoko ule wa dunia uweze kuwafikia walimwengu wote. Lakini kubwa zaidi tuwaambie tu fans wa klabu ya Azam FC, Jezi leo zimezinduliwa na taratibu zinafanyika kuanzia mchana. Jezi za klabu ya Azam FC zitaanza kupatikana. Tuwaambie tu wafanya biashara, mawajeti wetu, mawakala wetu, mzigo uko wa kutosha. Mzigo kama mlivyoona tulivyokuwa tunarusha matangazo yetu, mliona kwamba container imeingia, ina mzigo wa kutosha kuweza kuwamudu fans wote wa klabu ya Azam FC na wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi tuwashukuru wana Azam FC na Watanzania kiujumla kwa kuweza kutuunga mkono kununua nembo ya klabu ya Azam FC. Hii ni jezi ambayo kwa kweli unaweza ukapewa mke. Hii ni jezi ambayo hata ukienda kukopa madeni unaweza tukasamehewa. Ni kubwa zaidi tuwaambie fans wa klabu ya Azam FC watuunge mkono katika hiki kitu. Lakini la mwisho nitumie fursa hii, this time around, wale wafanyabiashara wachache wanaochakachua nembo ya klabu ya Azam FC, safari hii tunaanzia msako kuanzia kule ambapo mzigo unapoanzia. Lengo ni kufanya biashara, lengo kufanya vilabu viweze kwenda mbele, kwa sababu kama mnavyoona leo wakina Jibril Sila wako katika klabu ya Azam FC, kuna wakina Faisal Toto wako wakina klabu ya Azam FC, kuna Akamiko. Hii inamaanisha nini? Ni investment ambayo inafanyika. Return yake moja ya return kuondoa sponsor, pia kuuza nembo ya klabu. Kwa hiyo tuwaambie tu wale ambao wanakaaga mkao wa kula wa kuchakachua jezi ya klabu ya Azam FC, safari hii tutakuwa wakali zaidi. Tunasisitiza tutakuwa wakali zaidi. Hatutohitaji kuona jezi fake ya klabu ya Azam FC inakuwa sokoni.
Naam, ni Tunga Ali huyo afisa masoko wa Azam FC, na kama unavyoweza kuona pia hapa ni ndani ya boti ya Kilimanjaro 8, Kilimanjaro 8. Boti ya maana kweli kweli, boti imeenda shule. Boti unaweza ukahisi uko kwenye ndege, kumbe uko kwenye boti. Mazingira mazuri, boti ya maana kabisa kama nilivyosema awali. Lakini kama unaweza kuona pia zile ndo jezi ambazo zimezinduliwa hapa muda si mrefu na Tunga Ali. Unaweza kuona pia jezi mpya kabisa ambazo zitatumika na klabu ya Azam FC msimu mpya wa 2024/25. Na nikumbushe kwamba Azam FC msimu huu, msimu ujao watashiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, barani Afrika kumradhi. Unaweza kuona pia nimetoka kidogo neno barani Ulaya kwa sababu jezi zimekaa kiulaya Ulaya hivi. Ndio maana nikajikuta nataja Ulaya. Unaweza kuona pia jezi, unaweza kuona hii jezi ya nyumbani, hii ndio jezi ya nyumbani kwa maana ya chaguo la kwanza la timu, lakini hii ni jezi ambayo ni chaguo la tatu, ama third kit kwa wale ambao kidogo Kiswahili kimekuwa changamoto, lakini hii ni third kit, lakini hii ni chaguo la pili kama unaweza kuona pia moja kati ya jezi unachagua tu mwenyewe. Ukitaka kuwa nazo zote unaruhusiwa, unaweza ukanunua, lakini kati ya hizi najua kuna moja ambayo itakuwa imekupendeza zaidi. Mimi binafsi nimezipenda zote. Mimi binafsi nimezipenda zote na nikuhakikishie tu nitakuwa nazo zote, jezi zote tatu. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia utachagua utakuwa nazo zote au itakuwa, lakini moja kati ya jezi bora kabisa za timu msimu huu ni jezi hii mpya kabisa ambayo imetambulishwa hapa katika boti ya Kilimanjaro 8. Na nikwambie tu hapa tuko baharini, tunaenda Zanzibar. Zanzibar ambako uzinduzi utafanyika baadaye saa 9 kwa upande wa Zanzibar pale Michenzani Mall, na tukio hili litakujia moja kwa moja kupitia Azam Sports.